Wa Mlimani TV, hujambo na karibu katika siku nyingine tena ya tarehe 15 Agosti ya mwaka 2023. Kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha kwanza kabisa cha yasemavyo magazeti. Na hii leo tupo naye Zainab Saidi, lakini pia mimi ni Justin Cosan. Tupo tayari kabisa kuweza kuangazia kile ambacho kimeandikwa na kilichododoswa katika magazeti ya siku hii ya leo. Zainab, habari yako?
Salama kabisa.
Ndio, uko vyema?
Kabisa, niko vyema kabisa, sijui wewe.
Ah, safi. Mbona unaongea kama chai hujapata hivi? Upate chai?
Asubuhi asubuhi sana. Nikishamaliza hapa ndo nitaenda kupata chai.
Yaani unamaliza kazi kwanza alafu ndo unapata chai?
Yes.
Ndio maana hauko sawa. Chai lazima upate kwanza kabla ya kazi.
Hapana, mi nipo sawa kabisa.
Kwa hiyo yaani unaoga alafu haunywi chai?
Yeah.
Oh. Sawa mtazamaji, moja magazeti ambayo tuko nao hii leo, kwa upande wangu ninalo gazeti Mwananchi Tanzania, lakini pia nipo na gazeti Zanzibar Leo, bila kusahau gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Kumbuka hili ni gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Zainab, kwako una magazeti gani?
Na kwa upande wangu ninalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini pia na gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki.
Sawa mtazamaji, tukijaribu sasa kuanza na gazeti hili la Mwananchi Tanzania, ambapo habari kubwa iliyopewa uzito na iliyokolezwa kwa wino mzito unaweza kusema ni Slaa na Mwabukusi bado giza totoro. Yumo pia Mdude Nyagali na jeshi la polisi laendelea kuwashikilia Dar na Mbeya. Mchakato kuwafikisha mahakamani ukiendelea, mawakili wao wadai wamehojiwa kwa tuhuma za uhaini, lakini pia wadau waeleza. Ni habari ambayo imeandikwa kwa ukubwa katika gazeti hili la Mwananchi na inapatikana katika ukurasa wa 4. Kuna habari nyingine hapa inasema mgomo wa daladala bado moto. Wakazi wa jijini Arusha wakiwamo wanafunzi jana walipata wakati mgumu katika safari zao za ndani na nje ya jiji hilo baada ya madereva wa daladala kugoma kwa mara nyingine, wakipinga uwepo wa pikipiki za matairi matatu maarufu kwa jina la bajaji kuwa zinaingilia njia walizopangiwa na kuwachukua abiria wao. Hii ni habari ambayo unaweza kuipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 3. Kuna habari nyingine hapa inasema Chadema wataka kujipima Mbarali, ni juu ya uchaguzi mdogo ambao unakaribia huko jijini Mbeya. Nikiachana na habari hiyo pia kuna habari nyingine hapa inasema kesi ya mjane wa bilionea Msuya ya kwama tena. Ni habari ambayo utaweza kuipata kwa undani zaidi katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Kuna habari nyingine inasema sababu ya wanawake kukimbilia mikopo kausha damu. Inaumiza. Hii bila shaka imekukuna hii. Wewe si mmoja waathirika wa kausha damu.
Una uhakika? Mm-mm.
Kama nishai kushuhudia mahala hivi
Ulishuhudia mtu au ulinishuhudia mimi?
nilikushuhudia ukilalamika lalamika juu.
Hapana, hapana.
Lakini kwa nini huwa mnakimbiliaga sana kwenye kuchukua hii mikopo?
Mikopo, wakina mama wengi wanapenda sana kuwekeza na unakuta labda hawana mtaji, kwa hiyo inawabidi wawe kwenda kuchukua hiyo mikopo kwa ajili ya kwenda kuwekeza katika shughuli zao.
Unaona unapoongea kabisa kwamba umeshawahi. Imeshawahi kukukuta hii. Basi mtazamaji, lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema Kayumba alivyobeba taswira shule za umma. Ni habari hii ambayo inapatikana katika ukurasa wa 13 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi Tanzania kwa siku hii ya leo ya Agosti 15 mwaka 2023. Ukijipatia nakala yako basi utaweza kusoma habari nyingi ambazo zimeandikwa katika gazeti hili. Kwako Zainab.
Na mimi nikianza na hili gazeti langu hapa la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa kabisa ni wakili asema Dr. Slaa yuko polisi tuhuma za uhaini. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Pia habari nyingine ni anayedaiwa kuzikwa mwaka 2018 aibuka na afunguka alikokuwa. Habari kamili utajipatia katika ukurasa wa 3. Na habari picha katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii inamuonyesha meneja mradi wa kampuni ya Superbrand Jawad Jeffa kushoto akimkabidhi tuzo ya Superbrand mkuu wa idara ya mauzo na masoko wa kampuni ya Bonite Bottles Ltd Christopher Luiruk kutokana na maji ya Kilimanjaro kuwa bidhaa bora kwa kinywaji kisicho na kilevi wakati wa utoaji wa tuzo hizo jijini Dar es Salaam jana. Na muonekano wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo upo kama hivi.
Na kwako Bwana Justin.
Sawa, nikilikamata gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, ipo habari kubwa hapa iliyoandikwa ama kukolezwa kwa wino mzito. Inasema Dr. Mwinyi asema tutaendelea kuwekeza sekta ya afya. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Kuna habari hii pia imeambatana na habari picha hapa ikimuonyesha Dr. Hussein Ali Mwinyi akifungua kituo cha afya cha Bumbwini Makoba hapo Zanzibar jana tarehe 14 mwezi wa 8. Lakini pia kuna habari nyingine inasema viongozi ZRA watakiwa kuwa wabunifu. Ni habari ambayo imeandikwa kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3. Kuna habari nyingine pia inasema kawaida awataka viongozi vijana kuwajibika kuitekeleza ilani ya CCM. Ni habari ambayo unaweza kuipata zaidi katika ukurasa wa 3. Nikiachana na habari hiyo, kuna habari nyingine huko inasema ofisi ya AG kuzifanyia mapitio sheria za Zanzibar. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Mapigano makali yaripotiwa kusini mwa Khartoum huko Sudani. Ni habari ambayo ni habari za kimataifa hizi unaweza kupata pia katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Zanzibar Leo kwa siku hii ya leo ya Agosti 15 mwaka 2023. Kwako Zainab.
Na katika gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, habari kubwa kabisa ni kasi kuwezesha wananchi yaongezeka. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia habari nyingine ni Nape atangaza mikakati kusimamia ubunifu. Habari kamili ni katika ukurasa wa 7. Habari nyingine ni Majaliwa asema serikali haitaki mzaha. Habari hiyo utajipatia katika ukurasa wa 4. Na habari picha katika gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki inamuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akimkabidhi rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Harold Sungusia hati ya kiwanja kilichopo Arusha kwa ajili ya ujenzi wa ofisi zao alipokutana na viongozi wa chama hicho Ikulu Chamwino mkoani Dodoma jana. Na kwa siku ya leo muonekano wa gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki upo kama hivi. Kwako Justin.
Naam, sadakta kabisa. Sasa nalikamata gazeti la Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani ambalo ni mahususi kwa habari za michezo na burudani. Habari kubwa inasema ndoo zote ni zetu, Mhispania aficha faili la Salim, Robertinho amtisha Gamondi. Ni habari ambayo imeandikwa kwa ukubwa zaidi katika gazeti hili. Najua habari hii inakuumiza mno. Sawa, kuna habari nyingine pia imeandika soka la Gamondi la wakuna mabosi Yanga, mmoja aeleza hofu ya Simba jukwaani. Lakini pia kuna habari hapa inadokeza juu ya ligi kuu bara leo Jumanne, kumbuka ndo inaanza, inakwenda kutimua vumbi, ambapo Dodoma Jiji wanaikaribisha Coastal Union wagosi wa kaya hawa kutokea huko Tanga saa 3 kamili usiku. Lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema mashabiki United pressure kisa Bruno. Mastaa EPL walipewa tahadhari kabla ya mechi za ufunguzi, huku mashabiki wa mashetani wekundu wameweka hapa alama za mwendelezo kwamba unaweza kuipata habari hii kiundani zaidi katika ukurasa wa 18. Akaminko atoa vitisho ligi kuu ni habari nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Mwanaspoti. Ni habari hizi ambazo zimeandikwa hii leo katika gazeti la Mwanaspoti, na huu ndio muonekano wake gazeti la Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani. Kwako Zainab.
Na katika habari za kimichezo na burudani moja kwa moja katika gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, habari kubwa kabisa ni mbio za ubingwa wa bara zaanza leo. Lakini pia habari nyingine ni makocha wasema Yanga ilikuwa bora zaidi. Pia habari nyingine ni Robertinho afurahia taji la kwanza. Ni hayo tu katika gazeti la Habari Leo katika hizi habari za kimichezo na burudani kwa siku ya leo.
Naona unavyosoma habari za Simba unakuwa na ukakasi kakasi.
Ukakasi gani tena?
Yaani unasoma kama hufurahii furahii.
Hapana.
Funguka tu. Yaani unavyozungumza naona kabisa hauko na amani juu ya habari za Simba.
Hapana.
Sawa, mtazamaji, sasa nalikamata gazeti hili la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa nyuma. Habari kubwa inasema ukilala imekula kwako. Ni habari ambayo imeandikwa kwa ukubwa zaidi. Hii ni kutokana na tayari ligi kuu England kuanza kutimua vumbi weekend hii, na kumbuka hapo jana Manchester United walicheza na Wolves na kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Ni habari ambayo imeandikwa kwa ukubwa zaidi katika gazeti hili la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa nyuma kama unavyoona mtazamaji.
Kwako Zainab.
Na nikihitimisha kwa upande wangu na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika habari za kimichezo na burudani, katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa kabisa ni Yanga ya mfungua macho Robertinho. Pia habari nyingine ni tambo za tawala ligi kuu bara ikirindima leo. Ni hayo tu katika habari za kimichezo na burudani katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Sawa, sasa tuangazie katika gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa nyuma ambao ni mahususi kwa habari za michezo na burudani. Habari kubwa inasema miamba sita kusuguana ligi kuu bara. Lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema ligi kuu netiboli kufikia tamati leo, Simba yatamba kubeba makombe. Kichana na habari hiyo, pia kuna habari nyingine hapa inasema Caicedo kujifunga miaka 8 Chelsea. Habari hii unaweza kuipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini pia na huu ndio muonekano wake ukiangalia katika upande wa nyuma, hivi ndivyo lilivyo gazeti la Zanzibar Leo. Lakini pia sasa nihitimishe na gazeti la Mwananchi Tanzania katika ukurasa wake wa nyuma, habari inasema ni hesabu tu ligi kuu bara ikianza. Na kuna habari nyingine hapa inasema marefa ngao ya jamii mtegoni. Hii ni juu ya zile sakasaka za ngao ya jamii. Kumbuka marefari wengi walilaumiwa sana kuhusiana na tukio hili. Nadhani Zainab pia wewe ni mmoja wapo watu ambao walilalamika kuhusiana na marefari. Hata usipoongea. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Neymar atimkia Saudi Arabia kukunja mabilioni, ni ukurasa wa 26. Huu ni mwendelezo wa mastaa mbalimbali kuweza kukimbilia huko Saudi Arabia. Lengo kubwa ni kuweza ni hela unaweza kusema, lakini pia tumeona mastaa wengi tayari wameshaweza kufika huko. Na hivi mtazamaji, nadhani mimi nimehitimisha na wewe umemaliza eh?
Ya, nimemaliza.
Sawa, kifuatacho.
Kifuatacho, tuwakumbushie watazamaji baadhi ya magazeti ambayo yalitufikia studioni kwa siku ya leo.
Sawa, kwangu mimi nilikuwa na gazeti Mwananchi Tanzania, lakini pia nilikuwa na gazeti la Zanzibar Leo na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, gazeti ambalo ni mahususi kwa habari za michezo na burudani.
Na kwangu mimi nilikuwa na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini pia na gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki.
Sawa, bila shaka tumemaliza sasa.
Ya, tumemaliza.
Ukitoka hapa sasa ndo kanywe chai. Si ulisema baada ya kazi ndo unakunywa chai?
Ndio.
Mfumo wako inabidi nimuulize daktari ni sahihi kweli?
Nikishiba sana kabla ya kazi naweza nikasinzia.
Oh, sawa, funga basi.
Na kwa siku ya leo hatuna la ziada tena katika kipengele cha Yasemavyo Magazeti katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi. Ulikuwa nami Zainab Saidi pamoja na
Justin Kosani. Kwa sasa tukutakie utazamaji mwema. Kumbuka Jahara sehemu ya kwanza inafuata. Asante na kwaheri.